Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu sana kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Katika mwendelezo wetu ni kukupatia kile kilicho bora. Leo tupo na mchungaji Richard Hananja. Tunazungumza naye mambo mbalimbali. Kawaida imezoeleka wachungaji wamekuwa wakizungumza mambo ya kiroho, lakini pia wakitoa dawa kwenye jamii inayotuzunguka kulingana na matatizo mbalimbali. Mchungaji Hananja sisi tunafahamu kwamba amewahi kuwa mwanamichezo na leo tutazungumza naye mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo na mengineyo. Nianze kukusalimu kwanza.
Asante sana. Asante ndugu mtangazaji, karibu.
Asante sana. Mimi nafahamu kwamba umewahi kuwa bondia, boxer. Nataka nipate historia yako kidogo. Leo nakutoa huku kwenye uchungaji tuzungumze kuhusiana na sports. Wewe historia yako ilikuwaje kwenye boxing?
Mara nyingi watu ambao wanaingia kwenye boxing ni watu ambao wamekataa kuonewa wengi, au wamepita kwenye changamoto za kuonewa. Ukisoma historia ya Muhammad Ali, kusoma historia ya Mike Tyson, kusoma historia ya kina George Foreman, kusoma historia ya kina Ken Liston, kina Joe Frazier, kina John Douglas Buster, wote utaona ni watu waliopita kwenye changamoto fulani ya maisha. Kwa hiyo ni watu ambao hawahitaji kuonewa, wanatengeneza michezo fulani ya boxing ili kujihami. Lakini michezo mingine tunaichukulia kama ni afya kwenye maisha na burudani na kutengeneza mwili kuwa vizuri. Kwa hiyo niliingia kwenye boxing wakati ule baada ya kuishi maisha ya mtaani sana, unajua. Mimi niliacha shule Kibaha Education Center, baadaye nikaondoka nikatamani kwenda Afrika Kusini. Ni heri niwe nyau Saudi kuliko kuwa mtu Tanzania miaka ile. Za baadaye nikaangukia Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia. Kwa hiyo maisha ya Tunduma black market Chianga unabadilisha kwacha kwa shilingi sio mchezo. Tanzania wakati ule hata sabuni ya kuogea hakuna. Baada ya vita ya Kagera mimi nilikamatwa Msimbazi hapo Kariakoo na sabuni na kirato na Korogeti. Nikalala Msimbazi polisi. Asubuhi nikapelekwa mahakama mwanzo Mkwajuni kwa ajili ya sabuni. Na hakimu aliniachia sababu nilivaa jeans na bati jeans rodeo chini na juu. Kwa hiyo ukivaa jeans unapata mke bure. Sio mchezo. Na raba hiyo unailinda. Sasa hivi raba zinauzwa barabarani, raba mtoni. Ukifua unailinda. Viatu vyetu vilikuwa cha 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 saa sita cha moto kama chips. Mimi mahakimu mwenyewe akanitema. Nikarudi tena black market Tunduma. Na unajua maisha yale ya black market ni utemi mtupu. Tuko na majambazi sugu akina Mayugo miaka ile si wako wapi. Tuko na vijana kina Nyemela marehemu. Tunduma black market Shinyanga kina kwa Wemba Mlishani Tulibwino Isakuna First and Fire Zambia currency niko pale. Nikatoroka mimi kwenda Kongo. Na mimi tengeneza ubabe wakati mwingine. Akina Sangoni ni Sango Malamu Zalibia ngana Zalibia Kongo. Nikatoroka kwenda South, nikatoroka kwenda Malawi, Zambia. Kwa hiyo nikaanza kucheza boxing Simba Boxing Club miaka ile, baadaye nikanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding. Niko mdogo lakini nanyanyua chuma, naishi majumba sita, nanyanyua chuma na kina Pawa Bernardo, marehemu Taikicha, kina Pawa Semoma, wale wa zamani wanajua, kina Marehemu Suzuki, kina Chuma Wasikinde, kina marehemu Jitu, kina Pawa Jitukali, kina Pawa Haruna ambaye Masantula walimuimba Haruna kaka, walikuwa mbabe kwenye mageti. Napiga chuma Mchikichini bodybuilding and weightlifting, tunakaa kwenye milango ya dance miaka ile.
Kwa hiyo kwenye level ya boxing ulifikia level gani ama uliacha pia?
Kwa hiyo baadaye niliacha baada ya jino langu kung'olewa hili. Unaona mikono yangu hapa hapa hakuko kama hivi. Unaona? Hapa hiki kipo hapa. Huku hakuna kilisogea hapa. Kidole hiki na marehemu mdogo wangu marehemu Peter mwana kibaskeli naye alikuwa anacheza ndonga sio mchezo. Mwanajeshi. Kwa karibu tunapigana wenyewe nyumbani. Nilikuwa na klabu yangu mimi. Klabu ya ngumi Pugu pale Kajiungeni. Sasa nikacheza, lakini baadaye sasa baada ya mambo ya kanisani ibidi niachane na huo mchezo. Sijui akaona mchungaji mbabe na watu wanaogopa michezo hii. Wafikiri ni wababe na wachokozi. Hapana, hii ni michezo tu. Akili ya mwanadamu inakuwa kujihami na maisha tulioishi. Mimi nimechimba dhahabu Chunya. Kwenye machimbo sio mchezo. Sasa mine, Makongosi, Matundasi, Mwaoga, Mapere Cross, Godima, Ikamasi nimesekeza machimbo kwenye dhahabu. Mimi nimechimba Tanzanite Arusha. Kwa machimbo kwenye nakaa Kijenge, Unlimited Kaloleni. Maisha yale lazima uwe mshoka, maana prison kila wakati. Sasa prison ukiwa mnyonge unalala mchongoma. Kwa mbabe unafundisha wapishi boxing, unakunywa mchuzi supu nzuri, unalala sehemu nzuri.
Sawa. Kwa katika kipindi ambacho ulikuwa unacheza boxing, unahisi kuna bondia ambaye akija katika dhama hizi ambazo tupo nazo hivi sasa angekuwa na uwezo wa kusumbua sana?
Kwa sasa namuona huyo kutoa kiduku anakwenda, lakini mzuri sana wakati huu wa sasa. Unajua sasa hivi amacha haipo sana. Watu wameingia professional bila kutokea amacha. Miaka ya nyuma akina Isangura, akina Nasro Michael Cherani, sio mchezo. Akina Stanley Mabesi waliingia huko baadaye, akina Ninja Stanley Mabesi Walikuwa wanacheza na kina Charles Bondo pale Kariakoo. Hao zamani kwa wazuri, lakini kwa sasa namuona Kidunda. Kidunda alicheza sana amacha mpaka Olimpiki wapi, yule ana uzoefu mkubwa Kidunda, Suleiman Kidunda. Yule anasumbua. Lakini hawa sasa hivi waliokuja moja kwa moja wanataka professional, hawa ni kazi nyingine hao. Natakiwa kwanza upite kule amacha. Na zamani yalikuwa mashindano mengi, Olimpiki tunaenda, Tanzania Jumuiya ya Madola watu wanaenda, akina Nasro Michael, akina Isaac Mabushi, akina hawa, akina Isangula hawa wakati wa miaka hiyo, akina Isangula hawa, nani huyu ambaye ameng'olewa meno huyu nani huyu ndio kama kiongozi wao sasa hivi. Wote wali akina Chalumbo Barasa hawa walifuata, kina Emmanuel Murundwa, akina Ruta, wote hao zamani kwa maboksa wametoka nini amacha. Kwa hiyo kwa wazuri sana, wanakuja professional wazuri, akina Rashid Matumla, akina Haji Matumla, akina Mkwanda, walikuwa wazuri sana hao.
Sasa hivi kuna bondia anaitwa Karim Mandonga. Anasema kwamba akipiga amepiga, akipigwa amepiga. Bondia kama yule unaweza kumzungumziaje ama unaona anapeleka wapi mchezo wa ngumi?
Miaka mingi Tanzania ilikuwa haina bondia mwenye sanaa, mwenye show. Sasa amekuja kuleta sanaa kwenye ngumi. Hata kama akipigwa watu wanampenda, wewe ameleta sanaa, yale maneno yake ujue. Mabondia wengi walinyamaza. Hata kama unapiga hapo unakaa kimya hujulikani. Hata mimi hapa nilipo mimi nazungumza watu wananijua kwa domo langu. Tanzania viwanda, mimi kiwanda changu domo langu. Mandonga ile domo ndio namfanya ajulikane. Alikuwa kama vile msanii fulani kwenye boxing. Hakuwepo huko pindi ya nyuma. Watu wanapigana kimya kimya, ndio mabondia sio wazungumzaji. Huyu ameleta ngumi na maneno pia. Kwa hiyo anajulikana. Yale maneno yake ndio yanayomuuza.
Lakini anapigwa.
Lakini boxing namna hata kama anapigwa lakini maneno yake inamuuza, anayepigwa anasifiwa. Watu pale waangalie kipigo chake, wanaangalia maneno yake na mbwembwe zake. Pale mwanzoni wakati wa pambano lake na Kaoneka, zile mbwembwe alizofanya. Mara anapiga miti, mara amebeba gogo na macho yake akayatoa kwa nguvu, mtu atapigwa hapa. Atapigwa hapa, anakwenda kuona hiyo tu. Yaani anahamasisha watu kwenda kumuona. Kwa hiyo miaka hii ameingia mtu wa kuhamasisha kwenye ngumi. Mtu wa sanaa, maana boxing sanaa. Kulikuwa na mtu mmoja Kanyaboya, walimuita kutoka, alikuwa anatoka Burundi. Jina Kanyaboya lilitokana na bondia mmoja. Alikuwa anafanya mbwembwe kwenda pale klabu ya nini leri, klabu ya reli. Anaanzia kukaria kwa anapiga barabarani ngumi, anakwepa, utafikiri bonge la bondia. Fika kule raundi ya pili wamepiga. Kwa hiyo Kanyaboya ndio walimpenda miaka ile. Sasa hivi amekuja Mandonga.
Kwa hiyo Kanyaboya ni kama Mandonga wa zamani.
Ile maneno yake sasa kama Mandonga zamani, maneno yake anasema mfululizo. Hata Muhammad Ali ujue miaka ya nyuma walimpenda tu kwa maneno. Walikuwa wanasema sana maneno. Watu kwenda kuona maneno anayoyasema. Kwa hiyo tulihitaji mtu msanii kwenye boxing, mwenye sanaa, sio msanii, ameleta sanaa. Kuhubiri ni sanaa, kuzungumza ni sanaa, kila kitu duniani ni sanaa. Tunataka kuiona sanaa.
Sasa hivi upo kwenye upande huu wa kiroho na ubiri, bado una enjoy kutazama boxing na unafuatilia mchezo wa ngumi?
Nafuatilia sana, natamani kuanzia klabu yangu pia. Wale ni vijana wetu. Biblia imeandika, hata Paulo amesema sipigi ngumi hewa. Ukiona Bible imeandika basi mchezo una maana. Sipigi ngumi hewa. Wagiriki ndio waanzishi wa Olimpiki. Paulo ameishi huko. Kwa hiyo mimi pia naangalia ile ni ajira. Kugombana barabarani ndio tatizo. Lakini wale wanapata ajira yao, wanapata hela, kuna shida gani? Waache wadundane kwa ajira, ndio ajira yenyewe ile. Na mimi nataka kuanzisha tena. Nilikuwa na klabu ya boxing lakini natamani kwenye sober house yangu Kibaha iwepo boxing, na wapeleka kwenye mashindano ya wazi wala ndumu na ngada, akishinda safari inaendelea. Lakini nataka kuanzisha mbio riadha, watu watakuwa wanakimbia. Eneo kubwa nimepewa na mtu mmoja Mosha, Engineer Mosha amenipa eneo kubwa ekari 10. Kwa hiyo nitajenga viwanja vya boxing, gym ya boxing nitaandaa mimi mwenyewe mwalimu. Hapa kati jab left huku, jab 1 2 na kwenda. Jab jab right, mimi nafundisha huko. Unaona? Left hapa kati, right hapa kati, left huku. Telephone zinapigwa hiyo, mimi mwenyewe nitafundisha vijana. Maisha watu hawanielewi. Mchungaji gani anapenda ngumi? Kamuulize Paulo, ameandika kwenye Biblia asipige ngumi hewa. Maana yake amethamini hiyo michezo. Na kupigana ovyo mitaani bila faida ndio ngumi mbaya, lakini kama ni mchezo watu wanapata ajira yao vijana, maisha yaendelee tu. Kwa hiyo natamani pia kuanzisha hata kwenye uzee nianzie klabu yangu. Nikimaliza soba, wapiga ndonga watakuja, wakimbiaji watakuwepo, football watakuwepo, maisha wapiga nondo watakuwepo, wapiga nondo. Maisha yaendelee.
Mchungaji, katika siku za karibuni kumekuwa kuna baadhi ya watumishi wa Mungu naweza nikawaita wanabashiri matokeo labda ya mchezo fulani ama ni kama hivyo michezo fulani anabashiri matokeo. Hii ikoje kwenye upande? Iko sawa mchungaji kubashiri matokeo?
Watumishi wa Mungu ni watu wa kawaida, ila hawakuzaliwa watumishi. Utumishi wamepewa baada ya kuzaliwa duniani. Wale ni watu kama watu wengine, kama ulivyo wewe ujue. Na akivuliwa utumishi anarudi kuwa mtu hivi kwa kawaida. Akirudi nyumbani kwa mke wake au mume wake sio mtumishi, nyumbani ni baba.
Nyumbani ni mke. Kwa hiyo wao kwenye michezo pia ni washabiki. Kama washabiki wengine wanavyotabiri, wanabashiri, na wao hawana tofauti hivyo hivyo. Kwenye michezo wanaopenda michezo wanakuwa watu wa kawaida kama watu wengine wanavyobashiri. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwalaumu. Sio kila wakati anakuwa mtumishi wa Mungu tu atasoma Biblia tu. Kila kitu atasoma Biblia. Kuna wakati atarudi kwenye jamii kama kawaida na yeye kama mshabiki, kama
Kuna mtu anasema nimepata ufunuo, toa sadaka timu yenu itashinda, au timu fulani kesho itashinda, timu fulani itatoka sare.
hao ndio mtazamo wake. Maana wakati mwingine hata hawa watu wa kawaida wana mambo yao, wana beti ujue, wana vitu vyao wanaweka. Na yeye anarudi kwa upande wao, anasema nimepata ufunuo, weka sadaka timu itashinda. Na si kwa kwenye madhabahu. Watu wakitoa sadaka hamna shida, wameelewana wenyewe. Ikishindwa basi watamuona kama nabii wa uongo, wataelewana huko huko. Lakini ikishinda, kama inashinda kweli inawatia hamasa watu. Kwa sababu wale unawaongoza pia washabiki. Uongozi tu waumini tu ambao wametoka mbinguni, wana timu ya Yesu, wana timu zao. Kwa hiyo unaposema pale wanafurahi kwamba timu yao inashinda. Na mwanadamu anafurahi ukimtabiria mema, ukimtakia mema. Wale watumishi wanawatabiria mema. Lakini anasema basi kwa hili toeni basi na sadaka hapa, iwe kama inasindikiza. Kiwanjani mnatoa kiingilio. Hapa mimi nawatabiria mema, toeni sadaka. Vinafanana vile vile tu.
Sawa. Hassan Mwakinyo, bondia Mtanzania, anaishi Marekani hivi sasa. Ukisikia jina lake unapata taswira gani katika uwakilishi wake wa nchi?
Mimi nafurahi kama vijana wetu wanafika mbali, nafurahi sana. Na yule anatia hamasa kwa vijana wengine waendelee kusonga mbele. Hakuna kukata tamaa, upande ujana wote uzee. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hakuna kushindwa kijana. Wale wanatengeneza hamasa kwa vijana wengine. Sio kwa habari ya ngumi tu kwamba mambo yanawezekana kwenye maisha. Hakuna kukata tamaa mpaka unaingia kaburini. Ukiwa hivyo hapa duniani kila kitu kinawezekana. Jicho lako linaona nini ndio cha msingi.
Kwa kipindi kile sasa, kiwango chako ulichokuwa unakiona, bondia gani leo ungesema aje ulingoni atoke?
Leo. Sasa wakati ule sasa sisi ngumi tulikuwa tunacheza, sasa hivi ngumi kuna maendeleo mengi. Sasa sijajua sasa hivi nani angekuja angekaa.
Ibrahim Class hawa, Tony Rashi,
Kina Mfaume nawapenda sana, na mtu anavyocheza Mfaume niliishi Kigogo pale. Anacheza napenda sana. Watu kama wale kina Mfaume alitakiwa kuendelezwa sana Mfaume. Sana nchi nyingine angeendelezwa, angekuwa nje ya nchi yule angekwenda mbali sana. Sababu yule anacheza ile sanaa ya boxing unajua. Kina Bibi Pengo hao sugu anakuja wanapiga kama ngoma anasonga mbele tu. Lakini
Mandonga.
Mfaume ananifurahisha sana anavyocheza boxing yake, anacheza sasa unaona footwork, unaona guard yake, unaona ila mara nyingi sasa anacheza ile nini ya guard ya weki sana, ndio naogopa sura yake. Lakini natamani Mfaume ile footwork anapiga guard, anaweka guard vizuri wakati wote, guard isiondoke juu. Ndio vizuri sana kwenye boxing. Unaona Mike Tyson pamoja na uhodari wake wote, guard yake ilikuwa haiondoki wakati wote. Sasa ile style wakati mwingine ukizoea unacheza hivi ndio unaweza ukakutana na light mtu ukalala. Kwa hiyo mimi namfurahia sana Mfaume ile style yake na namna anavyocheza na ile sanaa ya boxing. Sio mbwembwe, unamuona sasa sanaa ya boxing na namna anavyoweza kuvumilia. Hawa vijana namna wanahitaji kuendelezwa sana kwenye boxing.
Mwezi wa 12 Mfaume Mfaume anacheza na Idi Pialali hivi. Lakini Mfaume Mfaume ni kama ulivyomuelezea hapo. Ubashiri wako ama unaona pambano litakuwaje?
Pambano litakuwa gumu, lakini huwezi kubashiri kwa haraka hivi. Pambano litakuwa gumu. Unaona unaweza ukacheza hivi akafika raundi fulani, maisha yakabadilika, ujue. Pambano likabadilika. Watu wanajiandaa kwenye boxing. Maandalizi yale yanakuwa madogo kuliko siku ya pambano. Maandalizi ya muda mrefu, pambano ni gumu. Sparring partner hilo unacheza, lakini huwezi kucheza kama box, kama pale katika ring. Kwenye ring ni mahali pa hatari sana. Boxing ni mchezo mgumu sana. Ukikaa huko nje unaona wanavyonyosha mikono vile unafikiri wanagusana. Ile ni kama bastora unajua. Mimi nimemwona mtu mmoja alikufa pale DDC Kariakoo. Anthony Nyaki na Charles Bondo alimuua yule mawe wa Zambia. Alimpiga pale light akapiga left huko akalala marehemu moja kwa moja. Kwa hiyo kubashiri haraka hivi ngumi bwana hazina utabiri unajua. Wakati wote unaweza kuwa bondia mzuri ukazubaa ukala moja tu. Kota kota wengine wapiga makota kota. Nikakuta kota kota ukalala unajua.
Unatamani kumuona Mandonga tena ulingoni?
Sana. Mimi natamani nimuone tu ulingoni. Yule unajua anastarehesha huyu. Vile anavyocheza na dance anakwenda huku anastarehesha, utafikiri akipanda anapiga mtu saa ile ile. Kwa hiyo anastarehesha.
Lakini moja cha.
Ameleta sanaa kwenye boxing. Kwa hiyo natamani nimuone tena anapanda, nimuone tena anapanda, hivyo hivyo mpaka ashindwe kunyosha mikono.
Asante sana.